Forever. Thank you, Jesus.
Rehema zake ni za milele. Asante Yesu.
Praise the Lord, saints. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Bokesins, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry, where Jesus is Lord.
Hapo Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen. He is King of Kings and Lord of Lords.
Yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Hallelujah. We love him.
Haleluya.
Amen.
Tunampenda, tunamheshimu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Now, this is part 2 of our lesson.
Hii ni sehemu ya pili ya somo.
Amen. All liars go to hell.
Waongo wote waenda jehanamu.
All liars go to hell. And we're going to continue our lesson with St.
Waongo wote waenda jehanamu.
John 8:42,
Tunaendelea na Yohana Mtakatifu 8:42.
reading through verse 47. I'm going to begin my reading. And St. John's 8:42, Jesus said unto them,
Yesu alisema akawaambia,
If God were your father,
kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi,
ye would love me, for I proceeded forth and came from God.
kwa maana nalitoka kwa Mungu,
Neither came I of myself,
nami nimekuja,
but he sent me.
wala sikuja kwa nafsi yangu.
Why do you not understand my speech?
Haleluya. Bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo?
Even because ye cannot hear my word.
Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu.
People are dull of hearing.
Yaani watu wanakuwa na masikio butu.
Again, he that has an ear, let him hear what the Spirit, what the Lord has to say.
Tena ninasema yule mwenye masikio na asikie Roho wa Bwana anachosema.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
44.
44.
Jesus is rebuking these Pharisees.
Hapa Yesu anawakemea hao Mafarisayo,
These very same priests that's trying to accuse him, falsely accuse him with lies.
hao makuhani waliokuwa wanajaribu kumshuhudia uongo,
Looking for anything out of his mouth that they can accuse him and have him stoned.
kutafuta kitu kutoka kwenye kinywa chake ili aweze kupigwa mawe.
But he spoke truth.
Lakini alizungumza kweli.
He said, thus says the Lord, according to the law, according to the word.
Alisema, asema Bwana, kulingana na neno la Mungu.
Amen. And they could not speak evil of his good or the wisdom in which he displayed,
Na hakuweza kupata kitu cha kumshtaki katika kweli ile aliyokuwa akisema, kwa maana alinena kwa mamlaka.
because he spoke with authority. Amen. It's his word. Amen.
Ni neno lake. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's what people do today.
Ndicho watu wanachofanya leo.
They look for you to say something out of your mouth that they could accuse you of.
Wanatafuta kitu utakachonena kwenye kinywa chako ili waweze kukushtaki,
Not just accuse you of, but falsely accuse you of your good conversation in the Lord.
bali wakukushtaki kwa uongo katika maneno yako mema katika Bwana.
Amen. But the devil is a liar.
Lakini shetani ni muongo,
And we're not ignorant to Satan's devices.
na hatuwezi kuacha kuzitambua hila zake.
We're not ignorant to those things that Satan does.
Hatuwezi kuwa hatufahamu kuwa na hekima kwa yale mambo ambayo shetani anafanya.
Continue to resist the devil and he will flee.
Endelea kumkataa shetani naye atakimbia.
Amen. All liars going to hell.
Waongo wote wanaenda mbinguni.
Amen.
Amen. Wanaenda jehanamu.
Thank you, Jesus.
Oh, Mungu amsamehe.
And verse 44, he told them that ye said, ye are of your father the devil,
Wanaenda jehanamu. Hawataenda mbinguni. Amesema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
and the lust of your father ye will do.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
He was a murderer from the beginning,
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
and he abode not in the truth,
wala hakusimama katika kweli,
because there is no truth in him.
kwa maana hamna hiyo kweli ndani yake.
When he speak a lie, he speak of his own,
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe,
for he is a liar and the father of it.
kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
Jesus is describing, hallelujah, the devil as their father,
Yesu amewaonya na kuambia kwamba muongo ni Ibilisi ambaye walikuwa wakimtumikia,
and whom they serve, and they serve a liar, the father of all lies.
ambaye wanamtumikia muongo, baba wa uongo wote.
Amen.
Amen.
Jesus called them out.
Yesu aliwaonya hadharani,
And when he called them out, he called them out with truth.
na alipowaonya hadharani aliwaonya katika kweli.
Amen.
Amen.
For everything is naked in God's sight.
Kila kitu kiko wazi mbele za Mungu.
And we serve an all-knowing God, an all-wise God.
Tunamtumikia Mungu anayejua yote, Mungu mwenye hekima yote.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Number 45. And because I tell you the truth, you believe me not.
Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki.
Jesus said, which of you convince me of sin?
Mstari wa 46 anasema, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
And if I say the truth, why do ye not believe me?
Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki?
Hallelujah.
Haleluya.
He that is of God heareth God's words.
Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Ye therefore hear them not, because ye are not of God.
Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
You're a child of God. You're going to listen and you're going to obey God.
Kama ni mtoto wa Mungu utasikiliza na kutii Mungu.
Jesus said, if you love me, you keep my commandments.
Yesu alisema, mkinipenda mtazitii amri zangu.
But he made it clear, if you don't hear my word, if you don't retain my word, you're not of God. You're not of me.
Na aliweka wazi kabisa, kama hushiki neno langu, wewe sio wa kwangu.
Amen. The Bible said, lean not to your own understanding.
Amen.
Get wisdom. Get understanding.
Biblia imesema tusifuate fahamu zetu sisi wenyewe, tupate fahamu, tupate uelewa na maarifa ya Bwana.
Hallelujah. Amen. Get to understand that God is holy, and as he's holy, we got to be holy too.
Amen. Pata kuelewa kwamba Yesu Mungu ni mtakatifu na amesema tuwe watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu, ili kuwa watoto wa Mungu na yeye kuwa Mungu wetu.
To be a child of God. And for him to be our God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God wants us to be faithful and true, to walk in truth.
Mungu anataka tutembee katika kweli.
Let God be true and every man a liar, that when you speak, that your sayings be established. Amen. And when thou, hallelujah, when thou judge, that their hallelujah is established as truth. Amen.
Wacha Mungu awe mkweli na wanadamu wote waongo. Kile tunachonena kiwe kimethibitika katika neno la Mungu.
And we all one time told a lie.
Kila mmoja wetu kuna wakati mmoja au mwingine tumesema uongo.
We one time had said something that was untrue.
Tumesema neno ambalo sio kweli.
Whether that person, well, I had to repent for a whole lot of things that I said that wasn't true in my former days.
Kuna mengi ambayo nimebidi nitubu kwa siku zangu za zamani na ambayo nilisema sio kweli.
And even the Bible said, even pray that God have mercy for the secret sins that we commit.
Hata tunaambiwa tuombe Mungu aturehemu kwa dhambi za siri ambazo tunazitenda.
I can roll my eyes at you in that sin.
Ninaweza nikakudharau na hiyo ni dhambi.
I can in my heart, I can have one thing is one thing when you it's not the person that you hate, it's the sin that they do. That's why God is against sin, these things that he hates. And 7 is an abomination.
Mwingine unaweza ukawa unamchukia au unamdharau mtu kimoyoni moyoni kwa siri, lakini Mungu anachukizwa na hayo.
It's not the person, it's the sin.
Chukia dhambi, usichukie mtu.
Amen. For the wages of sin is death.
Amen. Mshahara wa dhambi ni mauti.
But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Haleluya.
Amen.
Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama za Bwana ni uzima na amani katika Roho Mtakatifu.
So be faithful and be true. Walk in truth.
Kutembea katika kweli.
Okay, Matthew 5:8. The Lord is telling us, this is what the Lord is telling us, and how he will bless us if we, hallelujah, not walk as a liar, but walk in truth.
Hapa Bwana anasema ni nini tutafanya ili aweze kutubariki tukitembea katika kweli.
Read 5 and 8, please.
Mathayo 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. 5, 5 and 8, 8 and 9.
Read the 5th chapter, 8th verse.
I read, yes.
Hallelujah. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Read that, please.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
This is what the Lord, how he wants to bless you. When, hallelujah. Blessed are, the 10th verse, blessed are they which persecute, are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Read that, please.
Anasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen. And to back up what I was saying in reference to people looking to persecute you, to terrorize you, or try to kill you for things that you say out of your mouth and being a peacemaker, This is the blessing that God will put upon you. Read the 11th verse, please.
Haleluya. 11.
11 and 12.
11 na 12. Heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Matthew 5:11 through 12. Jesus said, blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and shall say all manner of evil against you falsely for my name's sake. People speak against you falsely.
Watu wanasema dhidi yako kwa uongo.
People persecute you for his name's sake.
Watu wanakushutumu na
Because you lift up the name of Jesus and you have a change in your life where you are redeemed. He saved you. Hallelujah. And fill you with his Holy Ghost. Hallelujah.
watu wanakutesa kwa ajili ya kumfuata Yesu, kwamba maisha yako yamebadilika.
And your life is changed for the better. But people say they don't take all that,
Watu wanasema imezidi mno,
and they make excuses not to be like Jesus. Not just to be like you, but to be like Jesus.
na wanatoa sababu kwa nini wao hawataki kumfuata Yesu, hawataki kuwa kama wewe, kuwa watoto wa Mungu.
To be a child of God. There's resentment and hatred towards you.
Kuna chuki na udhalimu dhidi yako
Why? Because, hallelujah, they're not saved and you are.
kwa sababu wao wameamua wasiokoke na wewe umeokoka,
Amen. And they chose another path and another God to serve than Jesus.
na wamechagua Mungu mwingine wa kumwabudu isipokuwa Yesu.
Amen.
Amen.
The Lord said, rejoice. Hallelujah. And be exceedingly glad. Just don't be glad. Be very happy. Amen. Exceedingly glad. For great is your reward in heaven. For so persecuted they the prophets which were before you. Amen. Great is your reward in heaven. Payday is coming. Put your time in. Payday is coming after a while.
Yaani endelea kufanya kazi ya Mungu, malipo yanakuja baada ya muda.
Thank you, Jesus. Amen.
Furahi mno watakao kusema vibaya. Tunasema maneno mengi sana, tunadharauliwa sana.
Amen.
Furahi, nyenyekea.
Hallelujah. The Bible says, seek those things which are above, where Christ sitting on, at the right hand of God.
Hii ni njia nyembamba, nyenyekea.
Those things, set your affection on things that on those heavenly things instead of things that are earthly.
Wewe weka macho yako kwa mambo ya mbinguni kuliko ya mambo ya duniani hapa, zaidi kuliko mambo ya duniani.
Amen. Your treasures in heaven. Amen.
Hazina yako iko mbinguni.
And an inheritance among them is sanctified. Amen.
Una urithi katika wale ambao wamekombolewa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen. So rejoice and knowing that your reward is in heaven. Amen.
Furahi ukijua kwamba hakuna mtu atakunyang'anya hazina yako mbinguni.
That no man can steal. Amen.
Haleluya.
Look into the hills from which cometh your help. Your help cometh from the Lord.
Ukijua kwamba msaada wako unatoka katika Bwana.
Here in these scriptures, the Lord is blessing you for trusting him and doing good.
Hapa Bwana anasema atakubariki kwa kumwamini na kuendelea kutenda mema.
Not speaking against him and his word and lying.
Sio kusema dhidi yake na neno lake na kusema uongo.
For all liars go to hell according to the scriptures.
Waongo wote, waongo wote kulingana na maandiko wanaenda jehanamu.
Revelation 21:8, all liars go to hell.
Ufunuo wa Yohana 28, 21:8.
Amen. There's a spirit of Antichrist around us.
Kuna roho ya mpinga Kristo tayari iko imetuzunguka.
There's a bunch of lying spirits around us.
Kuna maroho ya uongo imetuzunguka.
In my introduction and the thought in part one of the lesson, I was given an example of how to turn on the TV, to listen on the radio, to walk in the street, the stores and so forth, and you actually hear, discern that people are lying.
Yaani ukisikia mambo yaliyotuzunguka, kuna uongo mwingi sana kwenye mitandao, kwenye television, kila mahali. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. And that spirit, hallelujah, of that lying spirit, amen, it goes against the word of God.
Na hiyo roho ya kusema uongo inaenda kinyume na Mungu,
It's in defiance of the word of God.
inapingana na neno la Mungu.
For the word of God said, hallelujah, that people have a strong delusion.
Yaani neno la Mungu linasema watu wamechanganyikiwa, wanakuchanganyikiwa kupita kiasi.
People are so caught up in lies and deceiving one another, hallelujah, that God will give them up to a reprobated mind.
Yaani watu wameamini uongo, Mungu anawaacha waendelee na akili zao ambazo zimekengeuka,
That they will believe a lie than the truth.
Kwamba waendelee kuamini uongo kuliko ukweli,
That they all might be damned
ili wote waweze kulaaniwa,
and not believe in the gospel and following the Lord
walioamua kutokuamini Injili na kumfuata Bwana
and seeking him for eternal life.
na kumtafuta kwa ajili ya uzima wa milele.
Oh, that's the scripture. That's in the Word of God.
Hilo liko katika neno la Mungu kabisa.
Amen. I'm not trying to get a million views.
Amen. Mimi hapa sitafuti kupata watu waangalie video yangu kwa mamilioni umaarufu.
I'm not trying to obtain a whole lot of wealth or popularity. We're not trying to do that.
Sitaki utajiri wala sitaki umaarufu.
We want to see you saved.
Tunataka watu waokolewe, tulioitiwa, sio wengi, wachache tu.
We want to speak the truth. Hallelujah.
Haleluya.
And the truth will make you free.
Na kweli itakuweka huru, itakuweka huru.
Set you free. Hallelujah. The truth of the Lord. The truth of God.
Ukweli wa Bwana, ukweli wa Mungu.
Amen. So many have received the Holy Ghost because of the truth.
Wengi wamepokea Roho Mtakatifu kwa sababu ya kweli.
Amen. That truth is that unless a man, verily, verily, I say unto you, unless a man is born of the water and of the Spirit, he cannot enter or see the kingdom of God.
Amen. Ni ukweli tu wa kusema kwamba mtu asipookolewa kwa maji na kwa Roho hata uona ufalme wa mbinguni wala kuurithi ufalme wa mbinguni.
That truth and not a lie is that, hey, hallelujah, to repent and be baptized, all of you, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission, the taking away of your sins, that you receive the gift of the Holy Ghost.
Yaani ukweli ni Matendo ya Mitume 2:38, kutubu, kubatizwa kwa jina la Yesu, nawe utapokea Roho Mtakatifu.
Baptism in Jesus' name.
Ubatizo kwa jina la Yesu,
The infilling of the Holy Ghost.
kujazwa na Roho Mtakatifu,
The fulfillment of all righteousness, Jesus said.
timize kweli yote,
Allow it to be so now. We must fulfill all righteousness, Jesus said.
kwamba kubali iwe hivyo kwa sasa, inabidi tutimize maandiko. Alimwambia Yohana Mbatizaji,
Do you believe God or do you believe a lie?
unaamini Mungu au unaamini uongo unaoeleza?
The same God you say save you, you saying baptism, you don't need it. But the Bible say baptism now saves.
Ni Mungu ile leo anasema unamwamini, maandiko yanasema ubatizo sasa waokoa.
And on the day of Pentecost, Peter said, this is that that was written by the prophet Joel.
Na katika neno la Mungu, mtumishi wa Mungu alisema hili ndio lile lililoandikwa na mtumishi wa Mungu Yoeli,
That in the last days saith God, that I will pour out my spirit upon all flesh, and that your sons and daughters shall prophesy, the young men shall have vision, and old men shall have dreams.
kwamba katika siku za mwisho, kwamba nitamwaga Roho wangu katika siku za mwisho. Haleluya, vijana wenu watatabiri, haleluya, mabinti wazee wenu wataona maono. Andiko hilo, samahani sijalikamilisha vizuri kwa sababu sijalifungua, nisamehe.
Amen. You can do nothing against the truth before the truth.
Huwezi kusema au kufanya chochote kinyume na ukweli.
Don't be a liar, but be faithful and true.
Usiwe muongo, kuwa mwaminifu na mkweli.
Hallelujah.
Haleluya.
And in being faithful and being true, you are blessed by God.
Kuwa mwaminifu na mkweli unabarikiwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And talk about the spirit of Antichrist. Hallelujah. 1 John 2:18. Turn your Bibles to 1 John, 2nd chapter, verse 18.
Mstari waraka wa kwanza wa Yohana 2:18.
I'm going to read it. I'm going to read first. Little children, it is the last times, and as ye have heard that Antichrist shall come, even now are there many Antichrists, many liars that are against Christ, that are against our Lord. Hallelujah. Here's the scriptures whereby we know it's the last times.
Haleluya. Haleluya.
Read that, please.
18. Tasoma katika jina la Bwana. Watoto, ni wakati wa mwisho. Kwa maana vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
These are the last days.
Hizi ni nyakati za mwisho.
Amen. These are perilous times.
Hizi ni nyakati ngumu na za uovu.
Hallelujah. When men's hearts have waxed worse and worse.
Haleluya. Ambayo mioyo ya watu imezidi kuwa mibaya na mibaya zaidi na miovu.
And we at a time that people are doing what they think is right in their own heart.
Tuko katika nyakati ambapo watu wanafanya kile wanachokiona kinawafaa katika mioyo yao.
It was done in the past.
Imefanyika hivyo zamani
Amen. And it's being done now.
na inafanyika sasa hivi.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
1 John, 2nd chapter, verse 22 through, we're going to read through 29. We're going to take it one verse at a time. Read verse 22, please.
Mstari wa 22 waraka wa kwanza wa Yohana 2.
22. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Kristo ni Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, na yeye amkanaye Baba na Mwana. That is 22.
Read 23, please.
23. Kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkirie Mwana anaye Baba pia.
Hallelujah. First John 2:22, it said, who is a liar but he that denieth that Jesus is the Christ? He is an antichrist that denieth the Father and the Son.
Yes.
Whosoever denieth the Son, which is Jesus, the same have not the Father.
Amen.
But he that acknowledge, oh, Jesus, you are Lord. You are God.
Anasema Yesu ni Bwana.
He that acknowledge, he that confess, hallelujah, the Son have the Father also.
Wewe ni Mungu. Yule anayekiri. Hallelujah.
Hallelujah.
Kirie Mwana anaye Baba pia.
Do you believe God?
Unamwamini Mungu?
Hallelujah. Do you believe God?
Hallelujah. Unamwamini Mungu?
Hallelujah. Let God be true and every man a liar.
Hallelujah. Wacha Mungu awe mkweli na wanadamu wote tukawe waongo.
That your sayings be established.
Maandiko yetu, matamshi yetu yathibitike.
And when you are judged by these people,
Na utakapohukumiwa na hao wanadamu,
that you stand justified by the word of God.
usimame ukiwa na haki mbele za Mungu.
I know the Bible is right and somebody's wrong.
Najua Biblia iko kweli na kuna mtu anasema uongo.
Hallelujah.
Haleluya.
Read 24 and 25, please.
Tasoma 24 na 25. Ninyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba.
Hallelujah. Verse 24.
Haleluya.
Let that therefore abide in you, which ye have heard from the beginning.
Yes.
If that which ye have heard from the beginning shall remain in you, ye shall also, hallelujah, shall continue in the Son and in the Father. And this is the promise that he hath promised us, even eternal life.
Yes.
Read, hallelujah, 26 and 27, please.
I will not read 25.
Hallelujah. Read 25 through 27, please.
Okay. Nitasoma 25 mpaka 27. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Verse 26 and 27. These things have I written unto you concerning them that seduce you, those that will trick you, those that will lie to you.
Wale wanaowadanganya, wanataka kuwapoteza.
Amen.
Haleluya.
Those that try to deceive you.
Ameandika hayo. Wanaojaribu kukulaghai.
Amen.
Amen.
The man of God is writing us, giving us a warning concerning. We are giving you a warning. We just saying, thus says the Lord, what is written in God's word, which we're supposed to live by example.
Mtumishi wa Mungu ameandika hapa, na huyu mtumishi wa Mungu anaonya watu wa Mungu kwamba tusimame na kukamata maandiko. Ina maana inabidi tuyajue maandiko.
As ministers of God, we have to bring this to your remembrance.
Kama watumishi wa Mungu inabidi watumishi wa Mungu, yeye kama mtumishi wa Mungu inabidi akukumbushe.
If anybody speak as an oracle of God or as a man of God, as those that are preaching, let them affirm that what we're saying is true according to the word of God.
Yule ambaye anahubiri maandiko na hubiri kweli ya Mungu ahakiki kwamba tunachosema ni neno la Mungu.
If you Google that, you'll find a scripture that says the same thing in the word of God, what we got to do.
Ukitafuta utaona hayo hayo tunayotamka katika neno la Mungu kwenye mtandao utakuta.
Amen. We're bringing this to your remembrance that all liars go to hell.
Hapa tunakumbushana tu kwamba waongo wote wanaelekea jehanamu,
And God is not pleased with those that lie in his face.
na Mungu hapendi na wale wanaosema uongo mbele ya macho yake.
Amen. If you go to court and you become a false witness in the court after you, Affirm or swear that you're telling the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help you God.
Amen.
When you lie, your credibility is gone, your case is blown, they don't want to talk to you. You're going to jail.
Ukienda mahakamani ukatoa ushahidi wa uongo, kesi yako inaharibika, hawakuamini tena, umeshaharibu uaminifu wako na unaenda jela.
Amen. Hallelujah. And it says 26, and the things I have written unto you concerning them that seduce you, but the anointing, which is the Spirit of God, the anointing which ye have received of him abideth in you. Amen. The Holy Spirit of God.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
And ye need not any man teach you, but as the same anointing teach you in all things, and is true, and is no lie.
Yes.
Amen. The Spirit of God that you have in you, the man of God said, is the spirit of truth
Mtumishi wa Mungu anasema Roho wa Mungu aliye ndani yako ni roho wa kweli na sio wa uongo.
and no lie. Amen.
Amen.
You got Christ in you, the hope of glory.
Una Kristo. Kristo ndani yako, tumaini la utukufu.
Amen. As many are led by the Spirit are the sons of God, especially those that believe.
Wale wengi wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wao ndio wana wa Mungu, hasa wale wanaoamini.
And even as it had taught you, ye shall abide in him.
Na amen.
Amen. Read 28 and 29, please.
28 na 29 nitasoma katika jina la Bwana. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake.
Thank you, Lord.
Kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye.
And now, little children, abide in him, that when he shall appear, when the Lord come, we may have confidence and not be ashamed before him at his coming. If ye know that he is righteous, that the Lord is righteous,
Mkijua kwamba Bwana ni mwenye haki,
ye know that everyone that doeth righteousness is born of him. Amen.
jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye.
Let us go to 1 John
Twende waraka wa kwanza wa Yohana.
chapter 4, verse 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana, tutachukua andiko moja baada ya lingine.
We're going to take one verse at a time. And hallelujah, the writer is saying, hallelujah, John the Divine, he's saying, hallelujah, beloved, believe not every spirit, but try the spirit whether they are, hallelujah, of God. Because many false prophets are gone out into the world. Amen.
Haleluya.
Read that, please.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho ya kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
These false prophets that are out in the world, the man of God is saying, hallelujah, don't believe every spirit. Don't believe everything that people say out of their mouth. But we have a spirit of discernment. Be able to discern what is good and what is evil.
Uombe Mungu roho ya kuweza kupambanua roho, ujue kipi chema, kipi kibaya.
When somebody speaks something out of their mouth, if it don't line up with the word of God, if it don't line up with that which is right, you know, not it's a lot of things that you experience during the day
Kuna mambo mengi tunakutana nayo siku hadi siku,
that may not, it's natural, but at the same time, it could be righteous.
ya kikawaida, ya kimwili, na pia inawezekana mambo ya haki.
It could be the right thing, a good thing.
Inawezekana kitu chema, kitu cha haki.
Amen. And if it's a good thing, then it's acceptable. If it's something that somebody wants you, for example, a BB, a mama, she dropped in the store $500.
Kwa mfano, kuna mama mtu mzima ameangusha kama dola 500.
I saw and I picked it up.
Niliona nikayokota.
Holy Ghost had me discern that it was a young man saw Her drop her money too.
Na Roho wa Mungu akanielewesha kwamba kuna kijana alikuwa ameona anataka aichukue aende.
And he was looking to pick it up and go. I took the money over to the mama.
Nikachukua hiyo pesa nikampelekea huyo mama.
Said, Mama, I saw you drop this.
Akasema, mama, nimeona umeangusha hii.
You need to secure this real good.
Inabidi uiweke hii kwa makini sana.
It's too much to lose at one time.
Ni nyingi mno kuzipoteza kwa wakati mmoja.
And she was blessing God and thanking God and thanking me.
Alimbariki Bwana, kumshukuru Mungu na akanishukuru.
But it was the right thing to do.
Ni kitu kilikuwa cha haki na chema cha kufanya.
For me to take it and put it in my pocket, find this loot, that would be living a lie.
Na mimi nikichukua ati niweka mfukoni ingekuwa ninaishi uongo.
And what kind of righteousness is in that?
Nani hakuna haki gani hapo?
What's good about that to bring torment and torture to someone losing maybe their rent money?
Ni yani hakuna baraka gani unaipata kwa mtu labda ilikuwa kodi yake ya nyumba, mtesa mwizi.
Or to see it drop from her and just assuming that she'll be picking it up and putting it in her purse where the thief is sitting on the wall to take it.
Au mimi niseme ataiona tu ataokota, wakati kuna mwizi pale anaitegea.
Amen.
Amen.
Trust in the Lord and do good.
Tunaambiwa tumwamini Mungu na tutende mema ili tuishi katika nchi,
And so shall thou dwell in the land. And verily thou shalt be fed.
na ndipo tutakapolishwa.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
All liars go to hell.
Waongo wote wataenda jehanamu.
Hallelujah. Don't be a liar, but be faithful and true.
Haleluya. Usiwe muongo, kuwa mwaminifu na mkweli.
Hallelujah. We're on verse 2.
Haleluya. Yes.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Let's continue.
Tuendelee.
Read verse 2, please.
Mstari wa pili. Katika hili mnajua Roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili na kutokana yatokana na Mungu. Nitarudia, I repeat. Kwa hili mwajua Roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Read verse 3, please.
Tatu. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmeisikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani.
So don't believe everything that people say.
Usiamini kila kitu wanadamu wanachosema.
Try the Spirit by the Spirit and see if it be of God.
Jaribu roho kwa kutumia roho wa Mungu, uone kama ni za Mungu.
And verse 2, it said, hereby know the Spirit of God. Every spirit that confess that Jesus Christ is come in the flesh is of God. And every spirit that confess not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God. And this is the spirit of Antichrist. Those that don't confess Christ, don't believe Christ, don't trust in his word.
Wala sio mkiri Kristo, hawamwamini Yesu wala neno lake.
Amen. Don't believe in the plan of salvation.
Hawaamini mpango wa wokovu, hawaamini kwamba yeye ni Mungu.
Don't believe that he is God. But they that come to him must believe that he is, that he is God.
Wala anayekuja kwake inabidi waamini yeye ni Mungu,
And he's a rewarder of them that diligently seek him.
na yeye hutoa thawabu kwa wale wanaomtafuta.
This is a spirit of Antichrist that don't confess Christ or don't believe in Christ,
Huu ni roho wa mpinga Kristo, wanaongea uongo.
that speak lies. Amen.
Haleluya.
And lift up idol gods,
Wanainua miungu mingine sanamu.
whereof ye have heard that it is come, and even now already is it in the world. Amen. It's in the world now.
Amen.
It's at the door.
Iko duniani hiyo roho ya mpinga Kristo sasa hivi kabisa.
Amen. Hallelujah. This concludes part 2 of our lesson.
Hapa tumemaliza sehemu ya pili ya somo.
All liars go to hell.
Waongo wote waenda jehanamu.
Amen. Thank you, Lord, for your word.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus. Hallelujah.